Huyu jamaa bila naongeanga tunakomanga ni mtu wa D minus. Ujinga ya juu ndio hiyo hapa. Ujinga iko hapo ni number 1 hapa. Unajua anasema aje? Anasema mzungu alimdanganya akuwe na watoto wawili. Kwa sababu alioa wakati wa kanisa. Wakati wa wazungu anamuongoza. Na yeye ndiye alikuwa anasema yeye ni mtoto wa Mau Mau wapi? Na walikuwa na ramba watoto wazungu, walikuwa na ramba matako ya wazungu wakati hiyo, na anajiita mtoto wa Mau Mau. This man is very stupid. Ujinga yake ni A plus. O A plane. Hii inampea A plane. Anaita Gachagua. Anasema mzungu alimdanganya akuwe na watoto wawili. Kwani mzungu ndo anakupangia uzazi wako? Mzungu ndo anakupangia bila utaishi? Hao ndo anajiita sisi ni watoto wa Mau Mau. Watoto wa tumesafa. Eh? Sasa hii wewe ukiangalia Gachagua sasa hii. Gachagua akipaka tu demu mzuri ambao uko 30 years. Hawezi tia mimba. Huyu Gachagua bila muone. Si Gachagua bado kuna nguvu ya kiume ya kutia watu mimba? Au nguvu zake zilitolewa? Gachagua, acha kudanganya watu. Kama unataka watoto, omba tu ruhusa kwa Dorcas bibi yako. Please my wife, my baby, my jaber, my totona, my sweetina, nipe chance niongeze bibi ya pili ili nipate watoto wengi. Si mambo ya kuambia watu wengine waoe watoto wengi na hawana pesa wa kulisha watoto wengi. Usi mambo ya kuambia wakuu waoe watoto wengi na hawana pesa wa kuoa watoto wengi na wamepotea kwa changa, kwa busa, kwa njaga, kwa nini kila kitu. Wewe Gachagua, acha kudanganya watu. Kama you're a leader, bila na support wewe na leader. Kama wewe ni kiongozi, fanya kwanza tuone kwa na watoto wengi. Kwa na watoto wengi. Na watoto wengi vile unaweza kuwa nayo ni hivi. Gachagua bado kuna nguvu ya kiume. Ndugu yangu ukiangalia Gachagua, rafiki yangu angalia. Huyu Gachagua hana nguvu ya kiume. Gachagua kuna nguvu ya kiume. Na Gachagua bado kuna nguvu ya kuoa hata wanawake watano. Umwangalie huyu Gachagua. Gachagua kuna mwaka ngapi tuonge kweli? Gachagua na gano kwa 50 au 60. Area hiyo. Si ni ukweli? Kama kuna 50 au 60 area hiyo, Gachagua bado kuna ruhusa kuwa hata kama bibi watatu na bado anatia mimba. Kila bibi atafuata watoto 10 10. So Gachagua, wewe ndio ongeze bibi ya pili. Wacha uoga. Hata Biblia inasema ongezeni bibi ya pili. Hata Biblia ina support bibi ya pili. Hata Biblia iko Musa walioa bibi, walioa nini? Yesu acheni kuoa. Hawezi ongea juu ya ndoa, atarudi kuoa. Lakini Gachagua kusema wazungu walikudanganya, we ni bullshit. Kusema wazungu walikwambia uko na watoto nje, hiyo ni ujinga. Wewe wazungu si nini? Si paka sasa bado unaramba watoto, unaramba matako ya wazungu. President yako bado anaramba matako ya wazungu. Wewe mwenyewe bado unaramba matako ya wazungu. Kwa sababu gani? Vitu wazungu US wanawaambia fanyeni, vitu UN wanawaambia fanyeni, ndio unafanya. Sio unakuja kuambia watu hapa mzungu alinidanganya nikuwe na bibi moja na watoto wawili. Bullshit. Sasa hii umejua ulikuwa mjinga kati hiyo. Sasa hii bado uko mjinga kwa sababu sasa hii bado kuna nguvu, unaweza ongeza bibi nyingine. Kwani ongeze bibi nyingine sasa hii kama wewe si mjinga? Sasa hiyo ujinga ulikuwa nao wakati ile ni kidogo. Sasa hii umeongezeka. Sasa hii uko na A. Ujinga A. Ujinga A plane. A plane uko nao sasa hii. Gachagua bako uko na ruhusa, unaweza ongeza bibi Gachagua. Wacha ujinga, wacha ufala, wacha uongo. Wanakuambia watu wengine ongeze mabibi, ongeze watoto, ukiwa na watoto wengi. Ukiwa na watoto wengi na wana kazi, ukiwa na watoto wengi ni jobless. Ukiwa na watoto wengi na wana future. Wewe mwenyewe sasa deputy president, wewe mwenyewe uko na pesa wakati umekaa DO, umekaa DO si Molo, umekaa DO si uko Richo, umekaa DO si Turkana, umekaa DO si wapi na wapi na wapi. Uko na pesa na bado uko na nguvu. Unaweza kuwa na hata bibi 10. Wacha ufala Gachagua, wewe kwanza ongeza bibi, ukuwe na watoto wengi. Ukioa msichana ambaye yuko 30 hivi si